Wasikilizaji watukufu, karibuni tena katika kipindi chetu Funzo Fasihi. Huyu ni Faraji Dumila na hii ni Radio Salam. Kuna mwanadamu na aina mbili ya hisia, hisia ya mapenzi na hisia ya utukivu, na yote haya zinaelezwa kinaganaga katika visa kadha wa kadha viliomo katika Qurani tukufu. Kuna mzazi kumpenda mwanawe, lakini mwana akamwasi baba yake. Kuna vile vile mume kumpenda mkewe, lakini mke akamwasi bwanake. Kuna na vile vile mtoto kupendwa na babake, lakini akawa atukiwa na ndugu zake kutokana na wivu au uhasidi. Kuna na baba na mwana na watu wengi wote wakawa wapendana kwa madhumuni ya kueneza upendo katika funzo la kimaisha. Tuanzie na nani? Tuanzie na Saidina Nuh. Saidina Nuh ndiye mtume wa mwanzo anayejulikana wa kale, na alikuwa na umri mrefu sana, zaidi ya miaka 99 ambayo aliwahi kuishi, na aliishi kwa mapenzi na mkewe na watoto wake. Lakini mwishowe mkewe alipokuwa Saidina Nuhu yotangaza mambo ya dini, yani utiifu wa Mwenyezi Mungu, na kwamba watu wake wamwabudu Mwenyezi Mungu na asimshirikishe kwa lolote, akaanza mkewe kumwasi, kwa sababu Mwenyezi Mungu, kwa kuwa wale watu wa Saidina Nuhu wakimwasi, akawataka kuwaletea nini? Kuwaletea gharka. Akamwambia nani? Akamwambia Nuh kwamba jenga nini jahazi, uwatie watu wako wote wapendao, na mke na mume, mke na mume, hata wanyama, manake wale ambao kwamba wakutii upande hiyo nini, upande nini ile jahazi. Akafanya hivyo. Alipokuwa wafanya hivyo, sasa gharika ikawa yaja. Ilipokuwa yaja, kwa mapenzi ya mtoto wake akamwambia, mwanangu, ndoo nawe uje ujitie katika hii jahazi upate kuokoka. Mtoto wake akamwasi babake, akamwambia, mimi nitapanda mlima ule utaniokoa na maji haya ya kughariki. Hichi ni kisa cha kwanza cha kuthibitisha, ingawa baba aweza kumpenda mwanawe, lakini hawezi kumwokoa akiwa nini? Akiwa mwana wa mwasi. Hata alimtarazia Mwenyezi Mungu, huyu ni mwanangu. Mwenyezi Mungu akamwambia, mwanawe ni yule anayekutii, huyu si mwanayo. Ushaona, ikiwa baba angampenda mwanawe na mwanawe angamtukie na kumwasi, yule mwana ndiye zake funzo linalopatikana kuwa yule mwana ndiye anayeweza kuangamia. Ndipo pale Mwenyezi Mungu akatuambia kumweleza mwana, akamwambia babangu, rabbi ighfirli rabbi warham, manake huyu babangu ndiye alinilea tokea ukubwa na ndiye lazima tupendane. Haya, tukiondoka katika kisa cha Saidina Nuh, twende kwa kisa cha Saidina Ibrahim. Saidina Ibrahim alikuwa akimpenda sana babake, namna vile alivyokuwa akimpenda, akimuhusia kwamba asiabudu masanamu, asimfuate mfalme pale kwa kutaka kumwabudu, wala asifuate wazazi wake kwa kuabudu masanamu. Lakini baba akamwasi mwanawe, akaambia mimi sitawata kuabudu wale walikuwa wakiabudu wazazi wangu, na sitawata mila za wazazi wangu ni kufuate wewe mwanangu Ibrahim, na ukifanya hivyo basi mimi nitakuepukana nawe kabisa. Lakini kwa mapenzi ya Sayyidina Ibrahim akamwomba, akamwambia mimi nakupenda, mimi sitaki ungie motoni ala umwasi Mwenyezi Mungu, lakini nitafanyaje ikiwa hutaki, sina la kufanya. Huyu Sayyidina Ibrahim alizaa mwanawe aitwa Ismail. Ismaili alikuwa yuamtii babake kupita mpaka, na yeye baba kumpenda mwanawe kupita mpaka, kwa sababu alikuwa ni mwana wake wa kwanza na alimpata kwa utu uzimani sana. Kwa Kwa bahati nzuri wote wakawa wapendana kidhati, na kila mmoja yuwamtii mwingine. Baba yuwamtii mwanawe na mwanawe yuwamtii babaye. Saidina Ibrahim akaondwa, Mwenyezi Mungu akamuonda, yaani akamletea funzo, akamwotesha kwamba amuue mwanawe ambaye wampenda sana. Katika ile ndoto akaambia, msabilishe huyu bake, mtoe sadaka. Na kutoa sadaka maanake ni amtoe roho, damu yake isafishe ile nchi. Haya, kwa sababu yampenda sana mwanawe, akaona hana budi, lakini yuamtii zaidi Mungu kuliko mwanawe. Maana kitaa yake kwa Mwenyezi Mungu haitomwasa kutomtii mwanawe kwa ajili ya mapenzi ya mwanawe. Haya, sasa ikawa hana budi atie amri ya Mwenyezi Mungu. Akamwita mwanawe ampendaye kidhati, akamwambia, mwanangu, nimeota kwamba na kutoa sadaka, waonaje? Hii ni amri ya Mwenyezi Mungu niloletewa. Mwanawe kwa sababu ya mpenda babake na hana jambo lolote ambalo litamfanya nini amwasi. Akaambia, babangu, tii ya Mwenyezi Mungu na ufanye ambalo Mwenyezi Mungu amekuamrisha, na mimi nakwambia unitoe sadaka kama ulivyoamrishwa na Mwenyezi Mungu, na sitaungulika. Fanya lile ili nithibitishe mapenzi yangu kwako na utiifu wako kwa Mwenyezi Mungu na mimi kwako. Lakini Mwenyezi Mungu, watu wanaopendana huwaokoa. Saidina Ibrahim akafanyaje? Alipokuwa yuko katika kumtinda, yuko karibu na akamchukua kijilimani, akataka vile ataka kumtinda, Mwenyezi Mungu akamletea wahi kwamba usimtinde mwanayo. Hebu tutamami kidogo, kisha tukaendelea mbele. Ushaona Saidina Ibrahim ampenda mwanawe na Saidina Ismail yuampenda babake, na Saidina Ibrahim yuamtii Mwenyezi Mungu pasina kutaka jambo lolote ambalo atalifanya ambalo litamwasi Mwenyezi Mungu. Angampenda Saidina Ibrahim, angampenda Saidina Ismail, lakini yuko tayari kumtoa sadaka kwa kumtii Mwenyezi Mungu. Hapa kuna utiifu wa watu watatu kwa kila mmoja kwa mwenziwe. Saidina Ibrahim yuamtii Mwenyezi Mungu pasina kizuizi chochote, na Saidina Ibrahimu huyo huyo yuampenda mwanawe kupita mpaka, na Saidina Ismail yuampenda babake kupita mpaka. Manake wote hawa, huyu watii huyu, huyu watii huyu, na wanatiana. Ndipo Mwenyezi Mungu akafanyini, akawaokoa wote wawili na akawapa utume ambao leo ndio tufuata mila zao na desturi zao. Ndio tukaona kwamba katika desturi za Waislamu mwana lazima amtii babake na baba amusie mwanawe kwa kuabudu Mwenyezi Mungu, na mapenzi yake yawe yalingana na sharia za Mwenyezi Mungu, sharia za mikituma, sharia za mila zao, lakini asipite mipaka hata akawa atamwata mwanawe amtendekeze, hata akifanya maasi akawa hatomtii. Haya, hii ni sehemu ya tatu ambayo kwamba pande zote tatu, yani three dimension yako mapenzi na utiifu kwa wote. Ndipo wote wawili, baba na mama, bwana na mwana, wakaokoka na wakaendelea kupata utukufu wa utume. Haya, sasa tuendelee kwa nani? Kwa Yakubu. Yakubu alikuwa awapenda wanaye wote, na wa mwisho alikuwa Mungu anampa kipawa cha hikma na elimu na nini na uoni wa mbali sana, naye ni Saidina Yusuf. Saidina Yusuf aliwahi kuota ndoto. Alipoota ndoto kwamba yuwasujudiwa au yuamkiwa na nyota 11 na nini na nini na jua na mwezi. Alipoota hii usubuhi, akamweleza babake, lakini mbele za nani? Za ndugu zake. Akamwambia, bwana, mimi jana naota wewe na mamangu mwani Mwanisujudia pamoja na nyota, yani si wewe, yani nyota, jua na nini na mwezi na nyota 11 za nini za nisujudia. Lo, wale watoto waliposikia hivyo wakaanza kumuonea wivu sana Saidina Yusuf. Ala, kumbe huyu baba yetu ndiye ampenze sana kutu sisi, kwani sisi si watoto wake? Basi wakafanya hila ili wamwepushe na baba yao, na kumwepusha huko ni kwa sababu waona wivu kwa sababu baba yao wampenda zaidi mno. Wafikiri tu na si kweli kwamba yampenda mno Saidina Yusuf kuliko wao, na wakamhusudu wakasema, huyo hataishi baba Yusuf. Haya, wakafanya hila, wakaenda kumuomba Saidina Yakub wampe Saidina Yusuf wende wakacheze baharini na nje ya mji pale. Kisha walipofika kule wakamfanyia hila kutaka kumuua. Walipotaka kumuua, mmoja ndugu zake mdogo ule Benjamin akamwambia, haina haja kumuua huyu, kama lazima maanake aepukane na baba yetu, basi mtupeni, huenda akapita watu wakamwokota. Kwa ushauri wa ndugu yao mdogo yule, wakamtupa katika kisima, wakarudi nyumbani. Waliporudi nyumbani wakazua uongo chungu nzima. Uongo mmoja ni kwamba baba yetu bwana, tulikuwa kwenda kule tunataiza sisi, tukamwepuka, tukamwatia nguo zetu na vitu vyetu, akaja mbwa mwitu akamla. Na kama husadiki, angalia hii damu yake ime katika kanzu hii. Babake akasikitika sana, mapenzi yale yamemjaa, akawa ana huzuni nyingi sana kwa lakini akawa nini, akamshukuru Mwenyezi Mungu na akajua kwamba Mwenyezi Mungu lazima awe na subra na kheri yake atamletea ikiwa mwanawe amekufa au yu hai. Hawa watoto kwa uhasidi wao wakafanya hila ambayo hata haimkiniki, kama nguo ya damu ile si ya kweli, walitenda kikondoo wakaipaka ile damu ili baba apate kumsadiki. Uone ukiwa ni muasi wewe utazua urongo wa kila aina, kama vile walivyozua ndugu za Saidina Yusuf kwa baba yao kwamba baba yetu sisi hatukumuua ni kwa sababu walikuja sisi tuwateza hatumuoni, yuko mbali kidogo, ndipo akaja mbwa mwitu akamla. Kama akuwa namla atakuwa nammaliza. Kama alikuwa na akili kweli wangeleta kile kilichobakia wakamwonyesha baba yao. Lakini uongo hauna mwisho mwema. Huyu Saidina Yusuf bahati nzuri akaokotwa na watu, akaenda katika mji mwingine. Mungu akachukuliwa na mmoja wa viongozi wakubwa matajiri pale, akamchukua akamlea mpaka akamkubwa. Sasa ilipokuja mkubwa mkubwa, fitna sasa, fitna ya mapenzi ya kijinsia ambayo kwamba mke wa yule mwajiri wake akataka kumfanyaje, kumbaka. Akambaka, akajaribu kumbaka. Alipojaribu kumbaka Saidina Yusuf, kwa sababu yuamtii yule mtu alimlea na kumpa kazi, akamwambia mimi si yeye. Akakimbia yeye. Alipofika mlangoni akamshika kanzu ile akairarua. Kwa bahati nzuri pale palikuwako na jamaa yake huyu bibi. Alipokuja mumewe akamwambia, ho, Saidina Yusuf ataka kunibaka, se utamfanyaje? Utampiga, utamwasi, au utamfunga, au utamua? Sasa katika kusikiza ile kesi akamwambia la, huyu lanua akatoa ushahidi. Akamwambia yule mumewe mke alitaka kumbaka Saidina Yusuf, akamwambia hebu angalia, ikiwa nini kanzu yake imeraruka kwa mbele, basi ni Saidina Yusuf aliyemtaka kumbaki nani? Mke wako. Lakini akiwa kanzu yake imeraruka kwa nyuma, basi ni nani? Ni mkeo alikuwa ataka kumbaka mtumishi wako. Ilipofika, hebu basi tukome hapa, kwa sababu tutaendelea kuonyesha kwamba katika vitabu vya Mwenyezi Mungu kuna visa vya kueleza mapenzi na utukufu, kuna visa vya kuonyesha uasi baina ya wazazi na watoto wao, baina ya mke na mumewe, baina ya mume na mkewe. Huyu ni Faraji Dumila akiwageni kwaherini. Sawa.